Kwenye swala la kupangilia ratiba ya shughuli, wewe hilo niachie mimi, kwa sababu kama ni maroba ya mchele, mjomba wangu kule kijijini ameahidi atatoa. Alafu vile vile kiongelea swala la muziki, kuna DJ mmoja hapo mbele hapo katikati hapo anaitwa DJ nani yule? Yule na mawasiliano naye mazuri, kwa hiyo muziki utafungwa pale. Wewe katika vitu ambavyo vinahusiana na shughuli usijali kabisa.
Sawa, lakini sinavaa shela.
Shela lazima uvae, sasa kwani usivae shela?
Eh.
Hey, shela ndo kitu cha muhimu wewe.
Sawa, nitafurahi sana.
Sasa inabidi sasa wewe uanze sasa kusambaza kadi, hiyo ni kazi yako wewe.
Oh, mimi tena.
Kama utasambaza na shoga yako au mtu mwingine wote sawa, lakini lazima wewe.
Asambaze mtu mwingine bwana, sio mimi tena.
Hiyo kazi lazima ufanye wewe.
Vipi mcha?
Wewe. Mbona anakushangaa sana?
Achana naye bwana yule. Eti ananitaka mimi.
Anakutaka wewe?
Ananitaka kila siku ananisumbua. Mimi mwenyewe hata simpendi.
Mpira pale kuna vipi?
Sasa brother wewe unasumbua brother. Mimi sio kama nimekukazia. Unajua pale mwenyewe mzee wenyewe mgaigai pale anazingua muda mbili kimenuka mbili kimetulia.
Mbili kimenuka, mbili kimetulia, usiniletee gaigai mdogo wangu. Alafu mimi usinichekee.
Sio gaigai brother.
So mimi nakuja pale mwanangu nagonga mlango nataka niangalie mpira alafu na nika ya maskani unaongea mazi fresh mwanangu.
Ah, jamani. Vipi? So hapa anaanza kuleta mambo yake eti anasema mimi nakazia.
Udogo janja amelewesha mwanangu tena ananikazia mimi nisiangalie mpira rafiki yangu.
Wewe naye acha pigo zako. Sema nini? Mwanangu mimi leo imeniuma kinoma mwanangu.
Nini tena?
Unajua mwanangu nimepita mtaa bondeni pale. Nimemkuta mwanangu na mchumba nampenda afu nimekuta kasimama na mshikaji. Alafu mshikaji yenyewe inaonekana wanapanga ndoa, yani atakaoane.
Mwanangu.
Tukamtibulie au? Swala nikiwa kumtibulia basi ningekuwa swala dogo. Kisha hata tukimtibulia yule mchumba anaweza asinielewe. Yaani yule anaonekana anikubali, anikubali kabisa. Sasa mimi nafanya nini mwanangu?
Mbona kusaidiaje mdogo wangu?
Mimi sielewi mwanangu. Da, ni mpaka dakika hii kichwa changu hakiko sawa.
Aika. Vipi hapo?
Safi.
Kama gawa.
Kama sawa.
Wapi sasa hivi?
Mambo.
Mimi naenda nyumbani poa. Mzima.
Vipi lakini kwa bibi kule unatokea lini?
Kwa bibi kule. Bado bado kwa kweli.
Sasa sikia, siku kitu kwa unatokea unanishtua tunapita. Si unajua kule ndo maskani kule.
Haina shida, usiwaze.
Poa poa, mimi nakutegemea siku natoka tu nishtue.
Basi poa, mimi ngoja nifike hapo nyumbani mara moja.
Baridi.
Laika mambo.
Wadogo janja vipi sasa mbona kama hivyo?
Ni mwanangu, yule mchumba nilokuambia ndio huyu hapa.
Ha! Ndo huyu.
Tu huyu mwanangu nampenda vibaya.
Mwanangu, wewe ungeniambia tokea mapema. Mbona mimi namuweza huyu?
Sijui jina lake tatizo.
Anaitwa Laika.
Laika. Sasa sikiliza mwanangu, yaani ukinikaribishia dili la huyu hapa mchumba, mwanangu hela yote unataka mimi nakupa mwanangu.
Laika ndo. Midusko vipi mdogo wangu?
Uhakika mwanangu wewe fanya nimpate tu hapa.
Hapo nyewe haipingwi mwanangu, demu una huyu unampata huyu. Huyu demu unampata ila mimi unizingatie tu mazingira yangu au vipi?
Kaka, nakupa hela. Hela, hela nakupa.
Amfanyia kweli mwanao, mfanyia kweli mwanao.
Baridi hapo nyewe na wewe sio unakazia kazia pumbavu.
Mimi sikuwazii mwanangu.
Usimkazie mwenzako kuangalia mpira.
Mimi simkazia mzee anazingua.
Baridi hapo nyewe unampata. Demu unampata.
Uhakika mwanangu.
Tawala. Mimi ngoja sisi tuendelee kukunda hapa maskani. Alafu mida nitakupa kwa. Yule kijana bwana anakupenda, anakupenda, anakupenda. Alafu na isitoshe yule jamaa ana pesa. Ana mashamba ya ulisi Bagamoyo. Ana mashamba pale nani, ana nyumba za wapangaji wapi pale Tandale. Mbagala wote ana nyumba za wapangaji. Hivyo hutaki kuona maisha mazuri kweli?
Mwenyewe yule.
Usitafsiri kitabu kwa gamba la nje. Unaweza ukakuta kitabu nje hisabati afu ndani Kiswahili. Si umeelewa? Usimwangalie mtu kwa kumwangalia tu kwa macho, hapana. Yule jamaa ana pesa.
Au siku ile kakuconvert pale mpaka
Ani convert wapi na wewe bwana? Sasa mimi wewe kuona ule dogo janja mimi anishike akili. Yule dogo mimi nakwambia ana mawe, ule mkubali, yule jamaa achana naye yule. Huenda tu anakuchezea chezea mwisho wa siku ile anapita zake hivi.
Yule bwana aweze akanichezea mimi.
Sasa ndo nakwambia niamini mimi. Wewe hutaki kuwa na maisha mazuri. Angalia, angalia.
Maisha mazuri kila mtu anataka, ila sasa yani hata sijui nisemaje tu.
Hebu imagine, angalia wale wadada wenye vidada wenye umri kama wewe. Wanakuwaje? Unakuta wanatembelea gari nini, wamekaa. Wanaenda sehemu mbalimbali kujirusha. Wewe unataka uendelee kuvaa hivi?
Ana hela kweli au nani?
Yule ana pesa na kwa hivyo uniamini mimi. Nishai kukuangusha katika madili yangu.
Nakuamini ila sasa hamna.
Sasa ule ana pesa, mimi ninavyokuambia ana mawe, ana mawe. Hivi ninavyokuambia mimi mwenyewe ananivalisha yeye. Yaani hivi vitu ninavyokuambia ananivalisha yeye sasa. Unacheka?
Usichekeshe bwana.
So nisikuchekeshe, mimi naongea ukweli, jamaa ana pesa ule.
Ai, aisee. Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Kwa sasa sikiliza sasa, mimi nikwambia mambo sio mengi.
Sasa
Mimi baadaye nitakukutanisha naye au vipi?
basi sawa, afu wale wako nidanganye.
Mimi sikudanganyi, yule jamaa ana pesa.
Hey, utaniona mbaya.
Yule jamaa ana pesa, mimi sikudanganyi. Sema nini? Cha kufanya mimi sasa hivi na harakati zangu.
Ukinidanganya utaniona mbaya.
Si unajua mission town. Sasa sikiliza, mimi naingia hivi. Baadaye tutasomana au vipi?
Basi poa.
Da baridi. Si unajua mwenyewe umeona fiskali imepita hivi.
Haya.
Ngoja mimi nikaiangalie.
Wewe na mapiskali wewe.
Acha mambo yangu.
Basi poa.
Ngoja niwahi bwana vipi?
Haya, baadaye.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Nimekuita hapa sinaga mbambala. Mimi mwenzako nikikuelekeza mazingira yako unajua mazingira yanatimia.
Nakujua.
Madili yangu miwaga sinaga madili ya kitoto.
Nakuaminia mwanangu, yani kuhusu wewe tu, yani ondoa shaka, nakuaminia vibaya.
Sasa sikiliza sasa. Mimi na wewe tumechonga madili mengi. Ila juzi kati uliniletea dila ule laika ule usema unamtaka laika. Mimi mdogo wangu mimi nishamaliza kila kitu.
Usiniambie,
Cha kufanya wewe ni kutoka hapo na kwenda kwa ule laika. Nishamuelekeza kila kitu. Leo jioni wewe mwenyewe tu uzingue.
Kwani mimi hivi si nipo fresh?
Hapo utawala. Wewe sasa mwenyewe ukijua, ila mimi kwa ninavyoona mimi hapo utawala, ila kama utajiongeza mwenyewe baridi.
Au nikaoge? Itachukua muda mwanangu.
Sikiliza kwanza, sikiliza, itachukua muda baridi, lakini mimi vidusko vyangu kwanza. Au utazingatia baadaye.
Vidusko nakupa mwanangu. Vidusko nakupa. Kwa tunakutania wapi na yule?
Hapo nyuma hapo kwa mjeshi fulani vile, mjeshi ambaye anasumbua sana mtaani hapa.
Pale pale pazuri kinoma mwanangu.
Ndio mimi nilipomuelekeza ule mchumba unaenda kutokea pale.
Oya, baridi mwanangu, hilo limeisha.
Hilo mwanangu mimi sinaga mbambamba.
Ah, utawala mwanangu.
Utawala utakuja kuniambia kitakachojiri, utakuja kuniambia mimi nipo maskani hapa, si unajua?
Ah, baridi mwanangu. Na hivi hivi naingia usiwaza wala nini?
Utawala mwenyewe. Wewe nenda hivyo hivyo, usiogopa nini, alafu madogo janja. Sisi tunakuwa tunawafusiaga mazingira alafu wanatuzingua zingua. Sema ndo madogo janja wetu tu wa baridi hapo wenyewe.
Yangu salamu ntukujulie hali toka uondoke hali so shwari.
Kama nilivyokuambia bwana, ule bwana akija hapa usiogope, mtoboe kweli kweli, ule jamaa ana pesa.
Ana hela mtu hawa tu.
Hivi mimi nakupaga madili feki.
Ah, si unanijua mimi mwenyewe, hebu niangalie vizuri.
Mimi nakuona na.
Usiniletee watu wa hovyo hovyo.
Mambo mwanangu.
Vipi chambo?
Fresh.
Sawa.
Kaa hapo basi.
Na weka mwanangu hapo. Ndio mtu mwenyewe huyo hapo, oya laika. Ule dogo janja nilokuelekeza ule. Ndio huyo hapo mwanangu. Au vipi? Sawa, oa chambusi. Mimi muda kutoka mwanangu, ugua kutoka huo.
Mwanangu unaenda wapi mwanangu?
Sasa niende wapi mwanangu? Mbona unataka kuniangusha mimi mchumba sio? Unaogopa nini mwanangu? Unataka kuniaibisha mwanangu, sio mwana mchumba. Kausha mwanangu kaza roho. Oa laika.
Hey,
Baridi mwanangu. Baadaye tutasomana. Oa kama nilivyokuambia. Baridi.
Laika.
abe.
Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Sasa mbona umegeukia huku?
Ah. Sasa umesikia Laika.
Mm.
Laika, unajua mimi hapa mimi mwenzako.
Mm.
Yaani sometime yani ikifika usiku mwenzako hadi usingizi nakosa. Nakuwaza. Yaani mpaka uje najishangaaga mwenzako muda mwingine.
Mm.
Yaani ile muda mwingine yani nakaa kabisa kwenye kitanda nasema ngoja nilale. Lakini nashangaa nakuwaza tu. Yaani hata sijui kwa nini. Alafu umesikia Laika, mwami mwenzako mimi kuishi bila wewe siwezi.
Mm. Mm.
Yaani mimi hapa maisha yangu yani kama umeyashikilia wewe vile.
Kwani unanipenda?
Yaani Laika, unajua ile nyimbo ya Jay Melody ile?
Mm. Mm.
Nakupenda we. Basi mwenzako ndio vile vile, yani kwanza nikisikizaga zile nyimbo za mapenzi, yaani unajisikia amani, mimi nakupenda bana Laika.
Sasa mbona unaangalia mbali afu unaangalia chini?
Naona aibu.
Eh? Hebu niangalie. Niangalie basi.
Nakuangalia.
Haya, niangalie.
Siwezi. Kwa Laika vipi Laika, umekubali au?
Niangalie. Mimi nimekukubalia. Lakini si chochote nitakachotaka utanipa.
Wewe tu.
Chochote kile.
Chochote unachokitaka, yani wewe sema chochote ambacho kipo ndani ya uwezo wangu mimi nakutimizia.
Mm.
Kweli.
Kweli.
Kweli wewe sema kipi unataka.
Sasa mimi nilikuwa nataka, yani
Au unataka twende bichi, twende Ngorongoro, mimi kote naweza kugharamia.
nataka uninunulie vitu hivi vitatu.
Vita.
Cha kwanza kabisa nataka uninunulie simu kubwa ile ya macho matatu.
Yaani sijakuelewa unazungumzia iPhone.
Hiyo hiyo. Na kingine nataka ununulie kiwanja, alafu unijengee na nyumba. Unanipenda? Wewe.
Eh?
Si unanipenda jamani?
Niache huko. Au umesikia laika, sasa kama sikupendi. Ila wewe chuma ulete aka.
Allah! Allah! Allah!